Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya surati Al-Qari'ah. Al-Qari'ah, wama adraka ma Al-Qari'ah. Naam, surati Al-Qari'ah. Baada ya kuelezea aya za mwanzo, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Al-Qari'ah ما القارعة وما أدراك ما القارعة. Hii migongo gani hiyo yenye kushtua watu siku hiyo, ikiwa imefika hadi kwamba yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, ikiwa huyu binadamu na mwingine akajifanya Mungu mtu, basi siku hiyo atakuwa kama vipepeo, kama nondo waliotawanyika tawanyika binadamu, na huko wanatolewa makaburini. Wacha hivyo, watakunu aljibalu kalihni almanfush, na milima itakuwa kama sufi zilizochambuliwa chambuliwa zinarukaruka nje. Hili jabali, hii milima tunayoona imekaa strong toka Mwenyezi Mungu kuumba ardhi hii na kuweka milima na majabali, halafu siku hiyo itakuwa mfano wa sufi mwepesi kama vumbi tu, habaa manthura. Siku hii lazima iwe inashtusha kweli. Naam, inashtusha. Kwa hivyo baada ya kusoma aya hizi inakuja aya ya sita, fa amma, basi itapotokezea mambo haya, watu wakawa kama hivyo na milima ikawa kama hivyo, ndio siku imefika, siku ya hisabu imefika na kukusanya watu kwa ajili ya maisha mapya mengine, ima fi janna khuludun bila maut, milele hakuna kufa huko, wa ima nar waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe au moto wa milele. Akiwa jina lake mtu katika listi anaenda peponi, falyahmadillah, aseme alhamdulillah. Wa in kana ghairi dhalik, na ikiwa vingine kuna motoni, fala yalumanna ila nafsa, asilaumu chochote wala mtu yoyote ila ajilaumu nafsi yake. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Aya hii tunaposoma aya zilizofuatia, fa amma man thaqulat mawazinuhu, basi yule ambaye mizani yake itakuwa nzito, thaqil, fahuwa fi ishatin radhiya, atakuwa katika maisha ya nini? Maisha ya kuridhisha, maisha ya kupendeza. Napitia mbio mbio, halafu tutachambua inshallah. Wa amma man khaffat mawazinuhu, yanalinganishwa mambo mawili, yule ambaye katika hao watu yakunu nasu kalfarashi mabthuth, lakini alafu baadaye kila mmoja anajua kundi lake, kila mmoja anakwenda na wenziwe kila mmoja anajua pa kujiunga na nani, alikuwa mema atakuwa pamoja na wema wenziwe. Tuyuru ala ashkaliha taqa'u, anasema ndege wanaruka pamoja na grupu yake. Arabu wa Pemba wajuana kwa vilemba. Atuyuru ala ashkaliha taqa'u, birds of a feather flock together, birds of a feather flock together, ndege aina fulani wanakwenda pamoja, kila mmoja atamjua mwenziwe. Ulaika humul muflihun, hao ndio watakaoshinda hao watu wa peponi. Ama wale wengine, fala yalumanna illa nafsa, ameidhulumu nafsi yake. Naam, tunapotizama aya hizi kwamba wanaunganisha aya mbili huku na huku, wa amma man khaffat mawazinu, na yule ambaye mizani yake itakuwa hafifu, fa ummuhu hawiya, huyo basi makazi yake yatakuwa wapi? Katika hawiya, moto wa hawiya. Wama adraka, hujajua nini? Ma adraka ma hiya, kitu gani huo moto hawiya? Huwa narun hamia. Hapa kwa hivyo anaunganisha mizani nzito na mizani nyepesi, watu wa peponi maisha ya kuridhisha, maisha ya kupendeza, na watu wa motoni katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Sasa ukitazama aya kama hizi, tukienda katika surati Al-A'raf, Aya 8 na 9 yanazungumzia hayo hayo. Katika sura Al-A'raf aya 8 inakwambia nini? Inasema walwaznu yawmaidhin alhaq, walwaznu yawmaidhin alhaq. Haq ndio mizani, aladala walqist walhaq. Walwaznu yawmaidhin alhaq faman thaqulat mawazinuhu
Ile yantakhibul waqa.
faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Aya hii wanazungumzia wale watu wa peponi. Hapa wanasema faulaika, basi hao, hum ni wao, almuflihun, waliofanikiwa, waliofuzu pepo ya starehe. Kule kasema faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiyatin, fi ishatin radhiya, katika Al-Qari'ah. Hapa akasema nini katika sura aya 8 ya sura Al-A'raf? Amesema walwaznu yawmaidhin alhaq, na siku hiyo kipimo mizani kitakuwa kwa haki. Fa basi faman thaqulat mawazinu, basi wale watakaokuwa na uzani mzito, faulaika humul muflihun, hao ndio watakaofanikiwa. Na aya 9, waman khaffat mawazinuhu huku tunaona nini? Waman khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya ma adraka ma hiya narun hamia. Hapa wa amma man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, yule ambao wale ambao watakaokuwa na uzani hafifu, mizani yao ndogo nyepesi, mizani amali zao, vitabu vyao ambavyo vimedawiniwa amali zao zote. Wa alkitab za almujrimina yawmaidhin mushfiqin mimma fihi, watakuwa na hofu kubwa kwa yale yaliokuwemo ndani ya vitabu vyao. Tena piga kelele, watasema mali hadha alkitab, kitabu hichi kina nini? Sijili hizi 99 sijili. Huyo mtu mmoja aliyepigwa mfano katika hadithi tuliyosoma jana, yule mtu ambaye na amali zake njema iliyoambatana na kujua maana la ilaha illa Allah, basi kafanya makosa. Binadamu miaka anayoishi, kila sekunde kalamu zinafanya kazi, malaika wanaandika, afanya mchezo. Madul basar, kitabu chako 99 kitabu. Huyo mtu aliyefanyia hesabu huyo akasomewa mbele ya watu wote, lakini baadaye ndo akaambiwa wewe, kwa sababu amali zako zilikuwa nzito, wala ilaha illa Allah zilikuwa nyingi sana, si la ilaha illa Allah moja tu, dhikrillah wala dhikrullah akbar. Yule kwa mfano, yani ujue kwamba kuna adhabu, hata kitu kidogo inaweza kumpeleka kalima mtu akazama 70 kharifan katika jahannam, miaka 70. Miaka ipi ya duniani ya akhira, Allahu a'lam. Na mtu akasema neno tukampaisha juu katika pepo. Yani wewe uko katika hofu, Mwenyezi Mungu ataamua nini juu yako mpaka sekunde ya kutoka roho, mpaka unabashiriwa na teremka malaika wanakuambia, tazama, maq'aduka fil janna, hapo ndo utakuwa na furaha, lakini huwezi kusema ukawa bwana naona peponi nitaonana huko. Ya Rabb, Allahumma rzuqna husna khatima qabul ya Rabb. Kwa hivyo huyu hawa man khafat mawazinuhu faman wa man khafat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum, hawa ndio waliozitia hasarani nafsi zao, bima kanu biayatina yadhlimun, kwa sababu ya nini? Ya dhulma, dhulumu nafsi zao kwa kuzipinga ishara zetu, kwa kupinga Qur'ani yote, hata maamrisho yaliokuja ndani yake, wala hajali wala hayupo. Naam, hizi ndio aya katika Sura Araf aya 8 na 9 kuhusu thaqul mawazin na khafal mawazin. Sasa hivi tukiacha aya hizi twende katika Surati Mu'minun. Katika Surati Mu'minun ukitazama inaelezea Siku ya kupigwa baragumu aya 101. Na kabla hapo kupigwa baragumu, siku ya kufa mtu atapotaka tamani arejeshwe tena. Ale rabbi irji'un, atasema qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Aya 199 100, labda asa nikirudi duniani nitafanya tena. Mwongo. Atambua kalla, khalas innaha kalima huwa qailuha, asemaji ni yeye anataka kurudi lakini wa min waraihim barzakh, atakaa katika hayatu barzakhia, katika barzakh, maisha haya pending, anakaa kwanza mpaka siku ya siku, ila yaumu yubathun, siku ya kufufuliwa. Sasa hapo basi, fa idha nufikha fi suri, itapuliwa baragumu, hapo ndio itapokuwa alqari'a, hapo alqari'a, hapo ndio faama man thaqul mazinu. Baada pale kakupa picha vipi atakuwa watu, vipi milima itakuwa Halafu kasema fa amma man thaqula mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya. Hapa kasema fa idha nufikha fi suri, itapigwa baragumu, ndio hiyo alqari'a yenyewe alqari'a. Hapa nakupa picha nyingine upate kuona nini hapa, mjue kwamba hivyo hapo siku hiyo fala ansaba bainahum, hapo siku hiyo itapigwa baragumu, hakuna ansab, hakuna ujamaa, hakuna nasab, kasema huyu mamangu, huyu kakangu, huyu babangu, huyu mtoto wangu, huyu mjukuu wangu. Nafsi nafsi. Fala ansaba bainahum yauma idhin, siku hiyo, wala yatasaaluna, wala hawataulizana, mama hebu ngee chepe moja, la mama ngee shilingi 100 huko duniani. Hapa hakuna la ansaba. Mama si mama wakati huo, baba si baba wakati huo, mtoto si mtoto wakati huo, mke si mke wakati huo. Haitwi zauji wa zauja peponi, ataitwa ashab, sahib. Kana yusahibuka fi dunia, alikuwa pamoja na wewe, akienda na wewe, ikiwa mkeo, ikiwa mwanawe, lakini ikatumika sahiba. Nafsi nafsi siku hiyo, abadan. Mama yule anataka chochote kwangu mimi, sina cha kumpa, geuza uso huyo. Nafsi nafsi siku hiyo, naam. Fala saba, ikiwa hakuna nasab, hakuna kutegemeana kwa undugu wala ujamaa. Idha jaat sakha yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Nani anamkimbia kakake, ndugu yake, anamkimbia mamake, anamkimbia babake, wa sahibatihi, hajasema wa zawjatihi, wa zawjihi, wa sahibatihi. Katika akhira inatumika hiyo sahiba, alladhi alikuwa kanat tusahibuka, alikuwa pamoja na wewe. Musahab alikuwa pamoja sahibu yangu yani alikuwa partner na mimi, akaenda na mimi pamoja. Wa sahibatihi wa banihi, na mtoto wake, na kila mmoja nafsi nafsi, kila mmoja anamkimbia mmoja fir. Na wewe ukiomba, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fi al-ardi jami'an. Yote haya thumma yunji, kalla, hakuna. Atatamani, ataanza yule anayempenda kwanza, mwanawe, mkewe, hakuna, kaka hakuna, jamaa zake, kabila yake, si nani, hata man fil ardi jamia, hata watu wote ulimwenguni wawe ndo nini, ndo fidia, hakuna, hakuna. Kwa hivyo hapa ikiwa hakuna fala ansaba, ina maana wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna yeyote atakayembebea dhambi ya mwenziwe ila atabeba mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, mara ngapi imetajwa? Hatobeba mtu Hakuna original sin, dhambi ya mwanzo. Hakuna kwamba nini kutoka damu kwa bibi, kwa Isa alayhi salam kumesamehe kila aliyemwamini. La, Qurani inasema kinyume na hivi. Imani yetu kwamba kila mmoja atabeba dhambi zake, kila mwenyewe, wala taziru waziratun wizra ukhra. Hata yule mfanyakazi wa Umar kataka kumbebea kifuko cha chakula kile ile apeleke katika nyumba Wanaohitaji akaambia wacha nikubebea ya Amiri Muuminin, akaambia atahmilu wizri yaum alqiyama, utanibebea mzigo wangu siku ya Kiyama? Wacha nibebe mwenyewe juu yangu mimi. Yani usiwe kazi wewe kutegemea watu tukufanyie tu vitu, beba mwenyewe. Basi jifundishe toke hapa duniani, kwa sababu huko utabeba wizri yako mwenyewe. Atahmilu wizri yaum alqiyama, ama Khattab anasema utanibebea? La, wala taziru waziratu wizra ukhra. Wacha hivyo tu. Katika sura Najm tunasoma wa laysa lilinsani illa ma saa, wa laysa lilinsani illa ma saa, hapati chochote binadamu ila kwa ile kazi aliyoifanya, kazi aliyoifanya. Basi ile kazi aliyoifanya ndio itakayokuwa nini, itakayoandikwa katika hesabu. Hamna basi, na ndugu yangu, ingie mbili kule, utabakia na 49 katika 100, unaitafuta moja wewe utaipata, ila usubiri rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mtu kafika 49, 49 nusu katika 100, Mwenyezi Mungu ziko wapi rehema za Mwenyezi Mungu, au sio? Naam, zipo. Mtakaa katika wale arafi rijali wanajulikana bisimahum, alama zao arafu. Wakitazama huku watu waadhibishwa, wakitazama huku watu wastarehe peponi. Ya Rab, hatari. Ya Rab, rizukna husna khatima qabul ya Rab, Allahumma ajirna minan nar. Kwa hivyo aya hizi za Surat Muminun hakuna ujamaa siku hiyo wala hakuna kuulizana. Faman thaqulat mawazinu faulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufanikiwa. Aya hii sasa na aya 8 Surat Araf. Lakini kule kasema nini? Waman khafa mawazinu, tumesema kule kwamba yule ambaye dhambi zake zimekuwa hafifu, amali zake zimekuwa hafifu katika aya 8 tumesema wale khasiru anfusahum, sio wameitia hasara nafsi zao. Hapa anasema nini? Hapa muflihun, hapa muflihun sasa kama arafna hapa, lakini akasema waman khafa mawazinuhu, ambayo ile mizani yake itakuwa hafifu, itakuwa nyepesi, faulaika, hao man yeyote, inaweza kuwa mmoja, inaweza kuwa wengi. Man khafat, ukitazama peke yake, man khafat, yule ambaye mizani yake itakuwa hafifu. Lakini juu gani tutakufanya sema na wale ambao man moja wengi, sawa, sio neno faulaika, ingekuwa fahuwa hapa iko faulaika, basi hao ina maana wengi, wale ambao mizani zao itakuwa hafifu. Faulaika alladhina, wale ambao khasiru anfusahum, walipata hasara. Hapa kasema fi jahannama, watakuwa katika jahannam khalidun, watadumu milele. Kwa hivyo tutaona kwamba aya ziko kadha kuelezea aina mbili ya watu, watu mizani nzito, watu mizani nyepesi. Labda tukitizama hapa طبعا ulaika hum muflihun, Alqari akasema man thaqala mawazinu fahuwa fi ishatin radhiya. Almuflihun inachambuliwa maana kusema ni katika maisha ya kuridhisha. Fi ishatin nini? Radhiya, maisha ya kupendeza. Tutasoma baadaye ishatin radhiya. Kwanza wacha tukwame hapa kwenye hii kusudio hapa. Hebu linganisha mambo mawili. Sura hii imesema nini? Faman thaqulat mawazinu fahuwa fi ishatin radhiya waman khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya. Mathalan, mizani nzito, mizani nyepesi. Je, hapa na ukitazama kule aya tusoma kule nisema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, kama mfano nini? Thaqulat, sio khair. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wale mizani zao zitakazokuwa nyepesi, basi wataona atalipwa kwa mujibu wa amali zake, au sio? Hapo tunatoka katika surati Zalzala. Surati Zalzala hii, faman ya'mal mithqala dharra, chembe ndogo ya wema, dharra manake nini? Dharra, punje ndogo. Mara akakwambia khardal, Sawa. Na alafu kasema nini? Kasema dharra, au sivyo? Lakini sasa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Watu wanaotaka kutia ila katika Qur'ani wanasema yani dini Qur'ani haijui zaidi ndogo kuliko nini? Kuliko dharra. Dharra tu. Lakini leo kwa science ilivyokuwa mbele hiyo atom hiyo inapasuliwa, inapasuliwa, inagawika. Nuclear fission unaita nuclear fission, ina splitting of an atom, atom ina split, halafu ndani yake mnatoa ni energy explosion kubwa, mlipuko mkubwa, atomic energy, atomic bombs nasikia. Wewe unajua yani unapotokezea explosion moja wanakwambia nini? Sio atom moja au mbili au 10 au elfu au laki au milioni, la sio milioni 06, wala sio bilioni 09, wala sio trilioni 012, bali anakuambia mlipuko wa atoms zinafika quadrillions 015 times upon quadrillions. Kwa hiyo ndo akili yao unaojua alofika sema lazima ziwe atoms nyingi sana, quadrillions upon quadrillions of atoms zikilipuka at the same time, zinapogawika pale, splitting hii inalipua, inatoa hii nuclear fission wanasema, unapata nini? Unapata explosion kubwa sana, inalipuka. Kwa hivyo hii atoms zina split, ndio zinagawika atom. Kwa Mwenyezi Mungu alipokupa mfano ule ukasema wataka kutafutia ila ukasema Qurani imeshindwa kutaja chini ya atom. La, mwambie sivyo hivyo. Nenda Yunus 61, nenda kwenye Yunus 61 akwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba kila kitu. Kwa hivyo anakwambia ukienda 61, wama takunu min fi sha'nin wama tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin, yote utakayofanya wewe binadamu, illa kunna alaikum shuhuda, tunashuhudia kila kitu, hakipiti kitu. Yama mithqala dharra khairan au sharran, inajulikana, ataiona. Hata ina kunna illa kunna alaikum shuhudan istufidhuna fi, wakati mnafanya mambo hayo, mmezama katika kufanya mambo yenu haya yote yanajua. Wama ya'zubu, sikiza haya maneno, wama ya'zubu an rabbika, ya Muhammad, ewe binadamu, ewe mumin, ewe usitaka kuamini, yote yanaambiwa. Wama ya'zubu an rabbika, hakifichiki kitu kwa Mola wako mlezi, min mithqali dharra, kutokana na uzito hata atom, fil ardhi wala fis sama, popote pale. Hajasema hivyo tu, akasema wala asghar min dhalika. Asghar min dhalika ni splitting of atom. Nenda kwenye maana hiyo, mithqali ile hata nini, asghar min dhalika almithqal. Kwa hivyo kajibiwa yule anayetafuta kutaka kubishana na Qur'ani, akasema na basi nimejua sasa hivi watu wafika katika ulimwengu wa kupasua ma atoms za nini na kutoa nini, bombarding of nini, nuclear nini, ikapatikana nuclear fission na nini milipuko bali akwambia hata madogo makubwa, yote, wala asghar min dhalik wala akbara, hata ikiwa kubwa vipi, illa fi kitabin mubin, yote yamedawiniwa. Kwa hivyo hapa tukitizama haya na tutizame pia katika aya Surat Al-Haqqa, wakati hapa kataja uzito wa mizani moja kwa moja kenda faman thaqulat mawazinu, lakini akasema nini kwa njia nyingine? Fa amma man utiya kitabahu biyamini, fa amma man utiya kitabahu, sasa hivi ishapimwa. Baada ya kupimwa nini, kuna kupewa kitabu sasa mkono wa kulia, au kupewa mkono wa kulia halafu ndo aoneshe mizani yake, result inatoka hapo, matokeo sasa. Amma man utiya kitabahu biyamini fayaqul, fa amma man utiya kitabahu fayaqul haum, furaha sasa nini?
Kinachoonekana zile sherehe zake na furaha yake. Haumqrau kitabia, someni kitabu changu. Haum, tizameni, ikrau kitabi inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa aiqantu na yaqini kwamba nitapambana na hesabu yangu, kwa hivyo nimejitayarisha kwa ajili ya hesabu. Hajakwambia nimejitayarisha kwa hesabu, jua mwenyewe. Anapokuambia inni nini dhanantu anni mulaqin hisabia, maana nini? Maneno yaliyofichika katika nini? Nilikuwa na hakika kwamba nitapambana na hesabu yangu, kwa hivyo taja mwenyewe nimejitayarisha, sio? Kwa hivyo nimefanya vitendo anavyopenda Mwenyezi Mungu, nimetenda khairati nyingi, nimeepukana na maovu mengi. Result yake fahuwa fi ishatin radhiya fi jannatin aliya, katika maisha ya kuridhisha. Hapa fahuwa fi ishatin radhiya, Kakuletea tena katika hii surati Al-Haqa, fahuwa fi ishatin radhiya nini, kachambua zaidi, fi jannatin aliya, pepo ya juu kabisa, pepo ya juu, janna aliya. Anakuambia nini kule katika surati Al-Ghashia anasema nini? Wujuh yawmaidhin naima lisa'yiha radhiya fi jannatin aliya la yasma'u fiha laghiya fiha sururun marfu'a. Aliya maana kila kitu kiko juu juu, mti huwezi kuona madil basar, pewa macho yako, mti bado uko mrefu, vitanda viko juu kabisa, sijui nini muda masafa miaka mingapi. Wewe ukisema tunataka kupumzika, kwa kitanda chako kinashuka mpaka chini yako, kama umebinya lifti imekuja, unashuka kiko chini, unapanda pale, kikapaishwa juu. Mti tunatamani matunda tu, fi jannati alia kutufuha dania, matunda yake ukitaka, nataka apple hapo, nataka sijui mkomamanga, nataka sijui nini, pop kutufa, matunda yake yako chini kabisa, kutufa dania. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami khaliya. Na kule ama man utiya kitabahu bishimali, walipokuwa kushoto, result ya kwamba khafat mawazinu, wa man utiya kitabahu bishimali, atakuwa kitabu chake upande wa kushoto. Fayaqulu ya laitani lam uta kitabi, ya laiti singelipewa kitabu changu, lam adri ma hisabia, ya laiti ningekuwa sijui hesabu yangu hivi, ya laitaha kanat alqadhiya, ya laiti ningekuwa ameshapita haya. Faida gani dunia starehe zangu, ma aghna anni malia halaka anni sultania, mali nilikuwa nayo haijanisaidia kitu leo wala hainisaidii kitu. Ufalme wangu, nguvu zangu, amri nilikuwa nikitoa yameangamia, kila kitu. Iliyobakia amri yote khudhuhu fakhudhuhu, mchukueni kamtie pinguni, mfungeni na minyororo. Thumma fi silsilatin dharuha sabuna dhira'an faslukuhu, kwa sababu innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami miskin. Tazama, innahu la yu'minu billahi alazim, la ilaha illa Allah hakuna. Na hii pia katika dalili ya kwenda kule katika hadithi jana, huenda ikawa la ilaha illa Allah ikakusema, na huenda neno moja tu umekonyeza tu umefanya hivi tu ikawa sababu ya kupeleka katika moto. Ala, wewe mpaka una uhakika pale roho inatoka. Hadithi ile kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, katika Zumar, wale waliofanya fanya michezo na nini, la msikate tamaa, basi rudi kwa Mola kabla hajatoka roho, kabla jua hajatoka upande wa magharibi badala mashariki, halijachomoza upande wa magharibi, hawahi. Kwa hivyo hapa tutasimama inshallah katika aya hii kwamba tutaikamilisha nini maana yake isha radhia na umu hawia na nini inshallah darasa ijayo. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.